Mnyama ameshinda kibabe, mnyama ameshinda kikubwa sana. Ndivyo unavyoweza kusema kuhusiana na kile ambacho kimeshuhudiwa katika mechi ya leo hii iliyomalizika muda sio mrefu, Pamba Jiji ikicheza nyumbani kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza dhidi ya mnyama Simba, ambapo mwisho wa siku kocha Steve Barker na kikosi chake cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikaibuka kidedea kwa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Pamba Jiji inayofundishwa na kocha kutoka Kenya Francis Baraza. Ni katika mechi ambayo Wekundu wa Msimbazi Simba katika dakika 45 za kipindi cha kwanza walikitumia kuwachezesha kwata Pamba Jiji, wakiwapeleka kushoto kulia, mbele nyuma, mpaka mapumziko wakawa wakiongoza kwa mabao 2-0 yaliyofungwa katika dakika ya 18 na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama kutokana na mpira wa free kick, inakumbuka vizuri, ambao ulizua sintofahamu purukushani katika lango la Pamba Jiji. Ndipo golikipa Eric Johora katika harakati za kutaka kuokoa akajikuta akimtemea Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama aliyesimama eneo sahihi na kukwamisha mpira wavuni. Lakini katika dakika ya 32 harakati nyingine za Libasse Gueye alikuwa katika kiwango cha juu leo hii, kabla ya kutoka katika kipindi cha pili akatoa cross safi, pinpoint cross kwenda kwa Anicet Oura aliyokwamisha mpira wavuni kwa kichwa na kuifanya Simba iongoze mabao 2-0. Ni bao ambalo lilitokana na namna ambavyo Simba ilicheza kwa utawala zaidi, ikimiliki zaidi, ikipeleka mpira kushoto kulia. Wakati huu walioanzisha mpira walikuwa ni kina Anicet Oura katika upande wa kushoto, mpira ukahamia upande wa pili kwa Libasse Gueye aliyepiga cross ambayo Anicet Oura kaiweka wavuni na kuifanya Simba iongoze kwa mabao 2-0. Lakini kuelekea mapumziko, dakika 5 kabla, Simba wakajikuta wakipata pigo wakati kiungo wake wa kimataifa kutoka Nigeria walimsajili kutoka katika klabu ya Stellenbosch ya kule nchini Afrika Kusini, Ibrahim Jabar kupata kadi nyekundu ya moja kwa moja baada ya kumpiga kiwiko mchezaji mmojawapo wa Pamba Jiji. Na tukio hilo mwamuzi hakuwa ameliona hapo kabla, lakini matumizi ya FVS, Football Video Support, ikiwa ni kifaa kisaidizi cha mwamuzi kinachoruhusu marejeo ya picha za video kutokana na wito kutoka kwa mabenchi ya ufundi ya timu zote mbili, kila moja ikiwa na nafasi nne. Moja pale inapoombwa, halafu mwamuzi anathibitisha kwamba maamuzi yake yalikuwa sahihi, nafasi inapotea kwa timu iliyoomba. Lakini timu inapopatia kwamba ilihisi kutotendewa haki na mwamuzi akagundua kweli alifanya makosa, basi nafasi inaendelea kubaki. Katika tukio hili Pamba Jiji waliomba kufanyiwa marejeo ya picha za video VS, na mwamuzi alipokwenda kutazama akajiridhisha kweli Ibrahim Jabar alifanyia madhambi yanayostahili kadi nyekundu kwa kupiga kiwiko mwenzake, na hivyo akapata kadi nyekundu moja kwa moja kuifanya Simba icheze pungufu. 3, 2, 1, start. Ikumbukwe katika mpangilio wake leo hii kocha Steve Barker alianza na kikosi chake baada ya golikipa Hussein Abel aliyeanza kwa kutoa nafasi ya golikipa ambaye huanza mara kwa mara Mahamadu Tanja Jibu alikosekana kwa sababu ya majeraha, aliumia katika mchezo wa raundi ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar wakati wakishinda 2-2. Akawa ana walinzi wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu, huku akiwa mashambulizi yake akiongoza na mshambuliaji bandia false 9 ambaye alikuwa ni Elie Mpanzu Kibisawala. Upande mmoja Libasse Gueye akishambulia kutoka upande wa kulia, ingawa goli lake lenye nguvu zaidi la kushoto. Upande wa kushoto akishambulia Anicet Oura ambaye goli lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Halafu katikati miongoni mwa viungo waliokuwapo ni Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, Neo Maema, Ibrahim Jabar. Halafu katika walinzi wanne waliokuwapo ni pamoja na Ishmael Olivier Toure pamoja na Rushine Deriek waliokuwa walinzi wa kati. Sasa katika kucheza kwao Simba mpaka kipindi hicho na hata kufika mapumziko walikuwa kitawala zaidi, wakimiliki zaidi mpira kiasi ya kwamba mpaka mapumziko umiliki wa mpira ulikuwa 70%. Pamba ambao wao chini ya kocha Francis Baraza leo hii walianza kwa kubadilisha mfumo wao kutoka kucheza kwa walinzi watatu baada ya golikipa, viungo watano na washambuliaji wawili. Leo hii walianza na mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wanne, washambuliaji wawili wakiongozwa na Deogratias Mafie pamoja na Abdul Karim, wakati golikipa ni Eric Johora. Miongoni mwa walinzi wake ni pamoja na Abdallah Kheri Sebo, wakati kati ya viungo alikuwepo John Nakibinge, alikuwepo Zabona Mayombya ambaye ni nahodha. Lakini mpaka mapumziko ni Simba ndio walikuwa wakimiliki zaidi mpira, Pamba wakifanya kazi ya kuzuia tu. Mpaka mapumziko Simba wakipiga mashuti 6 ya kulenga shabaha, Pamba wakiwa hawana shuti lolote la kulenga shabaha wala la kutoka nje. Simba wakiwa na kona 2, Pamba hawana kona. Simba wakiwa wamekamatwa offside, Pamba hawajakamatwa offside.
Pamba katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, kikubwa alichofanya ni kuzuia madhara kwenda langoni kwao, jambo ambalo hata hivyo halikuwalipa kwa sababu kufikia mapumziko alikuwa nyuma kwa mabao 2-0. Kwenye kipindi cha pili ndipo ambapo Simba chini ya kocha Steve Barker wakadhihirisha ubabe wao. Ndiyo, ni kwa sababu gani? Wakiwa pungufu, matarajio ilikuwa ni kuona kwamba labda wakijiimarisha zaidi katika eneo la kati na eneo la kuzuia, na kwa kuzingatia kwamba wanaongoza kwa mabao 2-0, watakuwa wakifanya game management, kupoteza muda na kuzuia zaidi ili wajihakikishie ushindi. Lakini kwa kocha Steve Barker mambo hayakuwa hivyo, kwa sababu katika maeneo alikwenda kuyaimarisha ni pamoja na eneo la mbele. Badala ya kuwa na mshambuliaji bandia Elie Mpanzu Kibisawala, akamleta mshambuliaji wa kiasili Ibrahim Doumbia, lakini vile vile katika mabadiliko yake akamuingiza Keletso Makgalwa kwenda kuongeza kasi zaidi katika eneo la kushambulia. Waliopumzika walikuwa ni pamoja na Libasse Gueye, walioingia walikuwa ni pamoja na Semfuko. Kati ya mabadiliko ambayo yalifanya Simba iendelee kuwa na ushindani zaidi, kwa sababu mbele kuwapo Doumbia, maana yake ni nini? Ni kwamba Pamba Jiji ambao katika kipindi cha pili miongoni mwa majibu ya kocha Francis Baraza ilikuwa ni kurejea katika mfumo wake wa kuwa na walinzi watatu wa kati, kuwa na viungo watano, washambuliaji wawili akiwamo Yonta Camara, akajikuta sasa hanufaiki na idadi ya wachezaji wengi katika baadhi ya nyakati, kwa sababu tu Doumbia alikuwa juu muda wote, Keletso Makgalwa alikuwa anakuja kwa kasi, Anicet Oura, vilimfanya walinzi wake wajikute bado wakilazimika kutekeleza majukumu mama ya kiulinzi ambayo timu inayozuia hulazimika kuwa na idadi kubwa ya wachezaji wake kwa namba kuliko wanaoshambulia. Kwa sababu hiyo, mabadiliko haya ya kiufundi ya kocha Steve Barker, badala ya kuzuia zaidi, akaisurprise Pamba kwa kuongeza nguvu zaidi katika kushambulia na hivyo kuwafanya Pamba wakose ule utulivu na kunufaika moja kwa moja na idadi kubwa waliokuwa nayo uwanjani. Hata hivyo, katika kipindi cha pili Pamba walau walibadilika. Licha ya mpango huu wa Steve Barker, bado Pamba alionekana kufika kuliko ilivyokuwa kipindi cha kwanza ambapo kila kitu kilikuwa sifuri, kwa maana kupiga mashuti ya kutoka nje sifuri, ya kulenga shabaha sifuri, hawakuwa na kona, hawakuwa na offside, walikuwa wafiki juu. Kipindi cha pili walikuwa wanafika. Matokeo yake katika dakika ya 72 wakapata mkwaju wa penalty ambao huu ulisababishwa na kiungo wake Semfuko, ambaye kwa mara nyingine tena marejeo ya picha za video mfumo wa VS yalionyesha Semfuko akimfanyia madhambi mchezaji wa Pamba Jiji, na hivyo mkwaju wa penalty ukaamuriwa na mwamuzi kwa sababu ilikuwa katika eneo la penalty, na ndipo mtokea benchi mwingine Mande Idris akafunga na hivyo kuifanya Pamba ipate bao moja. Mpaka mwisho wa mchezo Simba 2 Pamba 1. Ni kwa sababu hata pale alipofunga katika dakika ya 72 Simba bado haikufanya jitihada za kuzuia kutokea chini, low block, badala yake iliendelea kucheza kikubwa, ikimiliki mpira, ikitafuta nafasi ya kuongeza mabao licha ya kwamba alikuwa pungufu. Ibrahim Doumbia kuna nafasi aliipata kwa kichwa akapiga nje, lakini pia Anicet Oura kuna nafasi aliipata chupu chupu afunge. Vile vile Keletso Makgalwa kuna nafasi aliipata, aliondoka na mpira vizuri, akampunguza beki mojawapo wa Pamba ndani ya eneo la penalty, wakati akitaka kuweka mpira vizuri ili apige shuti akateleza na kuanguka, na hivyo kuinusuru Pamba kuikosesha Simba bao la tatu. Mwisho wa mchezo Simba 2 Pamba 1. Matokeo yake Simba sasa iko kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, pointi 6, ufanisi wa 100% kwa sababu mechi ya kwanza ilishinda 2-0 dhidi ya Kagera Sugar. Leo hii ushindi wa 2-1, mechi zote ugenini. Simba na mabao 4, imeruhusu bao moja lile lililofungwa kwa mkwaju wa penalty na Idrisu Diomande, na hivyo kuwa na goal difference tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu mabao 3. Iko pale juu kileleni ikifuatiwa na Singida Black Stars, kuna Yanga ambazo zenyewe zina pointi 3-3. Lakini kumbuka Simba wameshacheza mechi mbili kama ilivyo Pamba. Wengine Yanga, Singida Black Stars, Azam wangali nao wakisubiri kukamilisha raundi zao za pili kwa kukamilisha mechi zao zinazowasubiri. Mwenendo mzuri kwa kocha Steve Barker kwa mara nyingine tena akipata ushindi huku akimaliza na wachezaji pungufu, kucheza kikubwa hasa katika kipindi cha pili ambapo walikuwa pungufu, kunaweza kukampa kocha Steve Barker na wachezaji wake mambo mengi ya kuchukua kwa ajili ya kuelekea mechi zijazo.